Tanzania imepanga kutumia fursa ya ushirikiano na nchi ya Romania katika kuboresha sekta ya afya, kilimo pamoja na maafa. Hayo yamesemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mbele ya Rais wa Romania Klaus Werner Iohannis Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo rais huyo yupo kwa ziara ya siku 4 nchini Tanzania.
Sasa ili kuimarisha zaidi uhusiano wetu, tumeshuhudia kama mlivyoona utiaji wa saini wa hati mbili za makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Romania. Hati hizi zinahusu ushirikiano katika utafiti kwenye sekta ya kilimo, usalama wa chakula na kukabiliana na majanga au dharura. Ushirikiano huu unalenga kuimarisha uwezo wetu kwenye sekta za kilimo na kukabiliana na maafa. Maeneo mengine ya ushirikiano ambayo tumeyaibua kwenye mazungumzo, tulizungumzia pia uhusiano wetu kwenye sekta ya biashara na uwekezaji, ambapo kimsingi tumekuwa tukifanya kazi pamoja, lakini urari wa biashara umekuwa mdogo zaidi ukilinganisha na nafasi au fursa zilizopo.
Kwa upande wake, Rais wa Romania Klaus Werner Iohannis amesema kuwa Romania ina mkakati wa kuimarisha uhusiano na nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, hasa katika maeneo ya kilimo, usalama wa raia na uchumi.
Na pia niliweza kumshirikisha Mheshimiwa Rais ya kwamba nchi ya Romania tuko katika mkakati wa kufufua mahusiano yetu mazuri na nchi za Kiafrika, na hivi karibuni Romania iliweza kutengeneza mkakati wa kitaifa wa Afrika, na Tanzania ikiwa kama mmoja wa wabia wa muhimu sana, ni moja ya nchi ya kimkakati ambayo ni ya muhimu katika mahusiano yetu na nchi za Kiafrika.
Dinamizarea relațiilor noastre cu statele continentului african, în contextul în care România a adoptat recent Strategia Națională pentru Africa. Tanzania este un partener valoros în demersurile strategice ale țării noastre în raport cu partenerii africani. Convorbirile noastre au fost deschise.
Akizungumzia mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 28 mwaka 2023, Rais Samia amesema Tanzania imeweka nguvu katika nishati na nishati safi ya kupikia, hivyo amemuomba Rais Iohannis kuiunga mkono Tanzania. Hata hivyo, Rais Iohannis yupo nchini kwa ziara siku 4 yenye lengo la kudumisha uhusiano na Tanzania ambao umedumu kwa miaka 62 sasa, na ikiwa ni ziara ya kwanza kwa mkuu wa Jamhuri ya Romania kutembelea nchini. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.